Wewe uangalie Jumamosi tuna mechi dakika 90. Halafu tutakuwa Kampala dakika 90. Ikimalizika utajua kama utakwenda Kameruni au utabaki. Hii ndiyo mechi ya mwisho. Usitegemee mimi siingie uwanjani. Na mchezo na mpira ni mpira. Unapiga, unafunga au goli nakataa. Matumaini yapo. Katika hii kanda tuna mpira mmoja. Hii kanda. Ndio kuna wachezaji wengine wana uzoefu mkubwa kuliko wengine. Lakini ukiangalia kwenye mpira sisi tuna tatizo tu kidogo kwa wachezaji wetu ambayo hawana ile ya sijui nisemeje, ile nguvu ya kunani stamina. Lakini mpira tuko wote. Na najua Jumamosi wanaweza kufanya vizuri. Wanaweza kufanya vizuri. Walituchanganya. Hii CHAN ingeanza mwezi wa 5. Wakaipushi mpaka mwezi wa 8. Mwezi wa 5 tungekuwa na wachezaji wale wanamaliza ligi, wako vizuri, hawajaenda nje, hawajafanya nini, lakini wameileta. Tuna wachezaji wapya wamepanda daraja la pili, wengine wameenda vilabu vingine, yani tuna upungufu kidogo. Lakini kuna timu nyingine hapa ndani ya East Africa unakuta zinatumia hela za kuwa na wachezaji kwa miaka mingi. Unakuta mchezaji ana contract ya miaka 5 na ni wa nchi hiyo hiyo. Yaani unakuta ana uzoefu kuliko sisi. Lakini tukiangalia hawezi kutuzidi sana. Tunajua Uganda wakicombine KCC, URA, wakicombine zile zote wanaweza kuwa na timu nzuri. Kwa sababu zinajulikana, tunajijua na tunazifuatilia. Lakini na sisi ukicombine yote, tuseme kama wale wamesajili wana siku nyingi wanazoeana. Msongati wako pale pale wanazoeana. Yaani unaweza kukuta na sisi tuna timu nzuri. Yaani kuna matumaini. Lakini yote na mwenyewe mnachangia. Changia mtangaze timu yenu. Timu ya taifa ya Burundi muitangaze. Kwa sababu watoto ni wa kwenu. Wakipiga vizuri tunakuwa Kamerun. Unaona mwaka juzi tulipiga tukapiga na Ethiopia hapa 2 kule 3. Pressure koli kocha Furumai Luje alipigwa Luje. Kocha wa kwetu, si mnakumbuka ule nani? Alipigwa karton Luje. Kule nani? Kule Addis Ababa. Hakuna kocha. Hatuna kocha kule. Tunapigwa 3-2. Lakini tunajua kwamba tunaweza tukafanikisha. Siku 5, siku 6 tutajua chaguo ni kipi, tumefika wapi. Tuna preparation ya plus de 20 jours, plus d'un mois kutoka hapa kwenda Kampala. Tukifunga tu hapa tutajua kwamba mwezi mzima tutakaa tutaandaa timu ya kwenda Kampala na kubaki na ushindi. Hiyo inawezekana. Mechi zingine ni za mwezi wa 11. Hizo tutafanya liwezekanavyo tufanikishe. Na tuna uhakika